Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi kwa majina naitwa Agnes Seti Mwaikamila, ni msimamizi msaidizi ngazi ya mtaa, mtaa wa Kagunga, kata ya Kumsenga. Napenda kutoa matokeo ya uchaguzi ambao umefanyika siku ya leo tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Uchaguzi wetu ulikuwa katika makundi matatu. Kwanza kabisa tulikuwa na wagombea ambao ni wajumbe wa kamati ya mtaa kundi mchanganyiko, lakini pia tulikuwa tuna wagombea ambao ni wajumbe ngazi ya mtaa wanawake, kundi maalum wanawake, lakini pia tulikuwa tuna wagombea ngazi ya mtaa ambao ni mwenyekiti, na hiki ndicho kwa mamlaka niliyopewa napenda kutoa matokeo kama ifuatavyo. Nitaanza na kundi mchanganyiko. Katika kituo chetu hiki cha mtaa wa Kagunga, kwa wagombea ngazi ya kundi mchanganyiko tulikuwa hatuna upinzani. Kwa hiyo ni chama kimoja tu, Chama cha Mapinduzi, ambacho kimepita bila kupingwa. Hivyo basi wapiga kura wetu walikuwa wamepewa nafasi ya kumpigia mmoja mmoja kwamba kura ya ndio au hapana. Jumla ya wapiga kura wetu waliojiandikisha katika kituo hiki walikuwa ni 575 na waliopiga kura ni 312. Kwa kuanza na kundi hili la mchanganyiko, mgombea aliyepita bila kupingwa ni Vincent John Sanda ambaye yeye kura za ndio amepata 293 na kura za hapana amepata kura 7. Na mgombea wa pili kundi mchanganyiko ni Juma Bombo Balakuba, yeye amepata pia kura 293 na kura za hapana ni 7. Na mgombea mwingine ni Anna Siumwe Lutebuka ambaye yeye amepata kura 292 na kura za hapana kura 8. Kwa hiyo hawa wamepita bila kupingwa. Kundi la pili ni kundi la wanawake ambapo tulikuwa tuna wagombea wawili. Mgombea wa kwanza ni Pili Athumani Buyogera, yeye amepata kura za ndio 188 na kura za hapana ni kura 8. Na mgombea wa pili ni Jovina Joseph Mhini, yeye amepata kura za ndio 176 na kura za hapana 8. Hivyo basi katika uchaguzi wetu huu wa wajumbe wa kamati ya mtaa ambapo tunatakiwa tuwe na wajumbe watano. Hivyo wajumbe wetu watakuwa ni Pili Athumani Buyogera, Jovina Joseph Muhini, Vincent John Sanda, Juma Bombo Balakuba na Anna Siumwe Lutebuka. Kwa kumalizia na nafasi ambayo kwa hamu kubwa sana katika kituo hiki cha Kagunga tulikuwa na wagombea wawili. Tulikuwa na Ismaili Mkobanyi wa chama cha ACT Wazalendo, lakini pia tulikuwa tuna Sara Ezekiel wa Chama cha Mapinduzi CCM. Kura walizopata ndugu Ismaili S. Kobanyi ambaye yeye ni chama cha ACT Wazalendo amepata jumla ya alama au kura 17. Na mgombea wa pili ambaye ni Sara Ezekiel Ndabahalie wa Chama cha Mapinduzi, yeye amepata kura 283. Hivyo basi napenda kumtangaza kwenu mwenyekiti wa mtaa wa Kagunga kuwa ni Sara Ezekiel Ndabahalie wa Chama cha Mapinduzi. Asante sana, naomba kuwasilisha.
Ya mtaa wa Ikulu. Yafuatayo ni matokeo ya uchaguzi uliofanyika leo tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Kulikuwa na nafasi tatu. Nafasi ya kwanza ilikuwa ni wajumbe wa kamati ya mtaa kundi mchanganyiko. Nafasi ya pili ilikuwa ni wajumbe wa kamati ya mtaa kundi la wanawake, na nafasi ya tatu ilikuwa ni nafasi ya mwenyekiti wa mtaa. Nitaanza kutangaza matokeo ya uchaguzi wa wajumbe wa kamati ya mtaa kundi mchanganyiko kama ifuatavyo. Nafasi hii ilikuwa inawaniwa na watu watatu na walipita bila kupingwa. Majina yao ni Teddy Philemon Kasema, Mawazo Musa Lupoli, Jessica Luseba Lutama. Katika mtaa wetu waliojiandikisha walikuwa wapiga kura 1287. Tukianza na Teddy Philemon Kasema, yeye alipata kura za ndio 286 na kura za hapana 11. Mawazo Musa Lupoli alipata kura 284 za ndio na kura 13 za hapana. Jessica Luseba Lumata alipata kura 288 za ndio na 9 za hapana. Kwa matokeo hayo, washindi wetu hawa watatu wote wamepita bila kupingwa kwa nafasi ya mjumbe kundi mchanganyiko. Chama ambacho wamewania ni chama cha CCM. Katika nafasi hii kulikuwa hamna wapinzani, kwa hiyo chama cha CCM wamepita kundi mchanganyiko. Tukija nafasi ya pili ni nafasi ya kundi la wanawake. Katika nafasi hii wagombea waligombea wawili ambao wote wanatoka katika chama cha CCM. Wagombea hao, wa kwanza alikuwa Elizabeth Elias Mbodo, wa pili alikuwa Maria Yohana Bakuta. Elizabeth Elias Mbodo amepata kura za ndio 297 na kura za hapana 8. Maria Yohana Bakuza amepata kura za ndio 297 na kura za hapana 10. Wagombea wote hao wanatoka chama cha CCM, hivyo wamepita bila kupingwa. Kwa kusema hivyo, wajumbe wetu wa kamati ya mtaa watakuwa ni watano, ambao wa kwanza atakuwa Teddy Philemon Kasema, wa pili Mawazo Musa Lupoli, wa tatu Jessica Luseba Lumata, wa nne Elizabeth Elias Mbodo na watano Maria Yohana Bakuta. Nikihamia nafasi ya mwenyekiti, kulikuwa na vyama viwili ambavyo vilikuwa vinawania nafasi hiyo. Chama cha kwanza kilikuwa kinaitwa CCK, chama cha pili kilikuwa kinaitwa CCM. Wagombea waliojiandikisha kupiga kura walikuwa 1287. Katika nafasi hii mshindi wetu na Tobias John Mpolekile kutoka CCM alipata kura 281 na Christopher William Shekilango wa CCK amepata kura 23. Idadi ya waliopiga kura ni 310, idadi ya kura halali ilikuwa 304 na kura zilizoharibika ni 6. Hivyo kwa matokeo haya namtangaza mwenyekiti wa mtaa wa Soko Kuu ambaye anaitwa Tobias Johnson Mpolekile. Ikulu. Mwenyekiti wa mtaa wa Ikulu.
Kutokana na kanuni ya 40 kifungu kidogo cha 4, nitaanza na kundi mchanganyiko. Tulikuwa tuna wagombea 9. Mgombea ndugu Gabriel P. Baesta kutokea chama cha Chadema mwenye jinsia ya kiume amepata kura 58. Mgombea wa pili ndugu Severina Ndabita kutoka chama cha Chadema amepata kura 58. Ibrahim Mbonaliba kutoka chama cha Chadema amepata kura 58. Ndugu Hungu Elo Hungu kutoka chama cha ST amepata kura 112. Sauli Elo Noel amepata kura 114. Na ndugu Festo Kilabuka kutoka chama cha ST amepata kura 117.
Ndugu Nicodem J Mpenda amepata kura 446. Ndugu Victor A Njagalaba kutoka chama cha CCM amepata kura 448. Na mjumbe wa kwanza kwa mamlaka niliyopewa, napenda kumtangaza Sperus C Kolonko kutoka chama cha CCM amepata kura 477. Kundi la wanawake, ndugu Priska Elo Mkavi kutoka chama cha Chadema amepata kura 46. Ndugu Elizabeth J Balikulije kutoka chama cha Chadema amepata kura 45. Asia Musa Sabagi ACT amepata kura 92. Melnas Daudi Kihamba kutoka chama cha ACT amepata kura 95. Ndugu Agnes Elon Ntamiluko kutoka chama cha CCM amepata kura 429. Na mtu wa kwanza katika kundi la wanawake namtangaza kuwa Jessica Elias Milindi mwenye kura 434.